Poa.
Labda kwa majina yako na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Gildad Kariuki, natoka Nairobi, Kenya. Nimekuja kufanya shughuli hapa moja mbili za kuweka hizo moto na mengi mengi sana. Kwanzia mimi nilianzia kwa gari yangu mimi mwenyewe.
Hapo ndio hii hapa.
Hapana, yangu bado ni ya huko Kenya. Hii ni ya mwenye tulikuwa tunatengenezea moja yake. Sasa mimi mwenyewe ndio nilijianzishia mimi mwenyewe tu. Nilikaa tu hapo nikiwa nimetulia. Mimi by the way, mimi ni fundi wa waya wa magari. Kwa hivyo naelewa mambo mengi sana ya magari. Ndo nikakaa nikakaa nikaona hapa sasa nayo kukaa ukiwa mtu wa waya peke yake ni shida. Wacha nijaribu kufikiria kitu ingine naweza fanya. Ndo huyo mimi nikaanza tu kufikiria, je, nikiweza fanya hivi, nikiweza fanya hivi, sinaweza kuwa hivi. Ndo huyo mimi nikajaribu kwa gari yangu. Mara ya kwanza ikanikataa, ya pili ikanikataa, lakini ya tatu nikafaulu. Vile sasa nilikaa kwa na gari yangu nikifanya hizo vitu, ndo nikaamua tena kufanya sasa kujimarket yani. Hapo hapo tu nikijimarket ndio tukapatana na mataifa na tukaanza pia kupiga na yeye shughuli. Sasa sio Kenya peke yake, hadi hapa Tanzania nikawaletea haya mazuri hapa. Yeah, hiyo ndio nilikuwa mimi mwenyewe nataka mimi mwenyewe. Manake saa hii penye tuko inabidi tu natafuta kitu ingine, riziki ingine hapo, angalau ndio upate ya kila kila wakati. Juu sasa huko Kenya mafundi wa waya tuko wengi. Kwa hivyo unaweza kata siku moja mbili hujafanya kazi. Lakini kama kuna kitu uko nayo speciali, hiyo itakufanya wewe mwenyewe watu wanakufuata kama vile wanaonifuata, angalau unapata kitu kwa hiyo kazi yenye unafanya. Na hapo ndio nikafikiria, je, naweza tengeneza aje? Nilikuwa naziona huko kwa YouTube. Lakini siku moja nikafikiria hapana, hii yenye naona hapa kwa TV naweza ileta ikue ukweli hapa. Ndo nikaanza sasa kujaribu kufanya na gari yangu mimi mwenyewe kwanza. Na ikakubali, na vile ilikubali nikaweka weka huko kadhaa Kenya. Sasa naye kwa mtandao tu ndio bado aliniona, akafurahishwa na ile kazi, na bado nikakuja nikamwekea yake ikiwa ya kwanza. Watu na yeye akafurahi na akaona ni kitu mzuri, ndio huyo tukaanza kufanya biashara. Kuna wengine wanasema ni mzuri, wengine wanasema ni mbaya, hata wengine watakwambia utakuja kuchomea mtu gari, lakini sijaichomea mtu gari. Manake hii kitu ni kitu inakontroliwa, iko na switch. So we wakati umebonyeza ile switch ndo moto unatoka, lakini kama hujaibonyeza gari inabaki tu ile ile. Wengi waliongea wakasema, oh, unafanya itaua, itafanya, lakini imedhibitika kuwa haiui, manake zenye zote ama gari yoyote yenye mimi nimetengeneza sina issue nayo, ama mtu mwenye amekuja kusema ati imeleta shida mahali, sina. Yeah, ina depend na customer anataka nini. Kuna yule mwenye anakuambia anataka tu moto kidogo tu, na mwingine anataka moto refu kabisa. Kwa hivyo kama unataka moto mrefu, hapo na hapo unatumia mafuta mingi kidogo kuliko mwenye ako na moto kidogo. So inaenda na chenye customer yeye mwenyewe anahitaji, ndio mimi tunamwekea. Inawezekana hata kwa magari mengine, borake gari ni ya petroli. Kama gari ni ya petroli, hiyo kitu inaingia vizuri sana, manake tunatumia hiyo, kuna hiyo system yenye naweka borake. Sasa unahitaji tu niambie gari ni gani, ni ya turbo ama haina, injini yake lazima nijue ni gani, ndio nijue chenye kinafaa kutengenezwa. Manake kila gari iko na kiti yake, ama kuna jinsi vile inatengenezwa. Vile Subaru inatengenezwa si vile Toyota inatengenezwa, si vile Nissan inatengenezwa. Kila gari inatengenezwa kivyake. Sasa mimi lazima nikuwe najua kila gari vile inafaa kukua na chenye customer anataka. Yaani nimwekee kitu yenye itamridhisha. Ndio hata akitoa ile shilingi yake anasikia kweli nimetolea shilingi kitu yenye hata mimi mwenyewe inanifurahisha. Okay, mimi si mkazi wa hapa TZ.
Kwa pesa ya Kenya pia.
Kwa pesa Kenya ni ina depend na kiwango. Ile kiwango ya chini sana ni 30,000.
Kwa 30,000 ya Kenya mimi nambana kidogo na mbalance. Na yani nakwambia hivi, yeye anasema anafanya kwa 30,000 ya Kenya, ambao ukiangalia kwenye renti mimi najaribu kumbana kidogo, angalau 30,000 inakuwa inaenda mbali kidogo. Kwa hiyo tunamfinya kwa kwetu tupate angalau ni 600,000 kwa hapa. Sita anaandaa kiti kule kule, ajue ni gari gani, ina injini gani. Alafu akitoka kutoka mkoa wake kuja pale Nairobi mjini anajitegemea nauli. Lakini from Nairobi to Namanga, Nairobi to Namanga tunamlipia. Go and return. Namanga to Arusha pia go and return tunamlipia.
Na umesema ili system ikamilike kuna baadhi ya vitu inabidi viongezwe.
Hiyo moto. Yeye ndo anafunga hiyo kiti mwenyewe. Kwa hiyo ndo anakuja navyo, anashajua ana gari ngapi anakuja nazo mwenyewe.
Maana yake unamuelekeza wewe.
Yeye ndo anafunga. Yaani yeye ni fundi, sisi ni mwenye magari hatujui kitu. Kwa hiyo akija yeye ndo anasema basi sawa nitolei. Akishafunga tu anakuambia basi iko sawa. Una test na unaona iko sawa.
Inamaanisha yule mteja ambaye anataka sasa ndio
Mteja anayetaka. Mteja anayetaka sasa ni pesa tu, akishakuwa yuko okay. Na mimi naangalia ni mshikaji gani, kama niko naye trusting. Kuna mwingine anamwambia sababu wewe ukishapata hela weka hela chini kabisa, tukaweka hela mahali nijue ili msila, kwa sababu kumtoa mtu kilomita karibu 600 kuja hapa ni shughuli man. Alafu anakuja kufanyia kazi, ukutane mtu akwambia bana nimeahirisha. Unamsotiji yule mtu. Ni ngumu. Alafu sasa mimi kuharibu rafiki na Wakenya inakuwa ni shughuli, kwa sababu mimi nimeenda Kenya, watu wa Yoroi walinipokea vizuri, na Yoroi ndo sababu hata kumjua huyu jamaa.
Na kwa Arusha watu wamepokeaje?
Kwa Arusha watu wanapenda. Kuna wanaopenda, kuna wanao hate. Kwa hiyo wana hate sometimes wanatoa tu sababu, lakini unakuta hajaitumia akaone na madhara gani. Kwa sababu mimi toka nimewekewa nadhani huu ni naenda mwezi wa 6 sasa au wa 5. Sijaona madhara yoyote. Sababu kuwaka sio unawaka wenyewe, ni wewe utakapotaka kuwasha.
Ya, ndio moto itoke, kuna mahali tunaguza. Manake mimi mwenyewe mi ni fundi wa waya. Kwa hivyo kuna jinsi nitakayo kuja na nifunge zile wiring hapa kwa gari. Mimi mwenyewe nakuja na hizo vitu. Lakini ndio huo moto utoke, kuna ile switch lazima ubonyeze ndio ule moto utoke. Toka Kenya, wacha tuseme mahali kunaitwa Nyahururu. Huko ni Kenya.
Kaunti gani?
Hiyo iko Nyandarua County. Ya huko ndiko mimi nimetoka. Tuko kwa mpaka ya Nyandarua na Laikipia County. Kwa hivyo Nyahururu kwingine kuko Nyandarua, kwingine kuko Laikipia. Huko ndio mimi nimetoka.
Na watu Kenya wamepokeaje hii nani ubunifu?
Okay. Pia Kenya wanafurahi sana juu ya hii kitu. Juu utapata kila mtu ukipita tu mahali, yani uko tu na ile gari yako, anakuambia piga ama washa. Sasa unapata watu wanafurahia. Yani, lakini pia kuna wale hawafurahii. Unajua kila mtu na maoni yake. Kuna mtu anaangalia anaona hiyo gari iko sawa. Hata anakuambia tu nifinyie, ama hata anakuambia mimi nakuwekea mafuta ya pesa fulani, twende tupige hiyo moto, tupige hizo atlagi na nini, na yeye anajiburudisha hivyo tu. Lakini kuna mwingine pale anakuambia hata usidhubutu.
Tumalize. Ni kweli inavutia kwenye magari aina Subaru tu kuweka mfumo huu ama magari mengine IST sijui nini vote vifaa?
Ya mimi chenye huwa nasema bora gari ni sportish. Subaru pia Nissan wako na gari zao sporty, Toyota wako na kama hiyo Caldina, hata yenye iko na imefungwa turbo na nini. Magari sportish hizo ndizo hata mimi mwenyewe napenda kufunga.
Mwanangu.
Wanakuita nani na unatokea wapi?
My full name naitwa Wilson Minja, ila kwa jina lingine wanaita Kilulu.
Unatoka Kilimanjaro?
Sitoka Kilimanjaro. Mimi mzaliwa hapa hapa Arusha.
Unatokea wapi? Arusha.
Hapa hapa kati.
Tumeona gari yako nini umefunga anti-lag mfumo mzima na gari inatema moto na inapendeza. Kwanza tuanzie, uliona wapi na ilikuwaje mpaka ukashawishika ukaamua ufunge hii system nzima?
Bana, unajua iko hivi, hapa Arusha kuna tendency fulani, kuna tabia fulani watu tunapenda sports car. Nitakupa mfano mmoja. Watu wengi sana wana mataifa. Wengi sana, karibia watu wengi sana, vitu vingi sana tunavijua kwa mataifa. Ni kama mimi hii gari iko stock. Ni vitu vidogo sana nimevigusa. Kama kwenye details ni rim. Rim kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa BMY Malik. Yuko pale Ngarenaro. Ambazo amenifungia inchi 10 na inchi 18. Alafu kaja nikaitune. Nilivyoitune nikaja nikapata hizo anti-lag na power kidogo nikapata.
Na kitu nilichokuja kufanya sasa hivi ni kuweka hiyo flame kit, hiyo kutoa moto. Na nikisema anti-lag, kuna watu wengine wasielewe, lakini anti-lag ni ule mpasuko ambao unapasuka kama bomu. Ndio kitu inaitwa anti-lag.
Wananiita Minde,
Minde. Mzaliwa hapa hapa.
mzaliwa hapa hapa Arusha.
Okay. Gari yako ina gani?
Hii ni Toyota Caldina GT4. Hii ni mambo ya kitaalamu. Yeah, hii ametufungia Mr. Mataifa. Yeah.
Yes.
Mataifa aliniinspire sana kutokana na gari yake ilikuwa kali. Yeah, nikamtafuta nikamwambia bro nitafutie gari, tukapata gari. Yeah, lakini mimi ni mpenzi wa Toyota sana. Kwa hiyo akaniambia nimepata Toyota Caldina GT4 ambayo ina engine ya 3S GTE. Ya, tukarekebisha gari. Ya, ndo hivyo. Ukiachana na kutema moto, hata barabarani ni hatari kuliko Subaru. Yeah. Yes.